Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi ni matokeo namna ambavyo yamekuwa. Mbuni akiwa nyumbani amefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Uwanja ni ule ule ambao pia hata TMA anautumia, lakini kikanuni Mbuni ndo alikuwa nyumbani. Bao 1-0 ndio ambalo limeamua Alex Monduli Derby.
Yeah, of course hii ni mechi ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi wa mpira pale Arusha na ni mechi ambayo pia inakutanisha timu ambazo kwa msimu huu zimesajili vizuri sana, lakini zimetofautiana matokeo ya mwanzoni mwa msimu. Mwanzoni mwa msimu huu Mbuni hajafanya vizuri kama ambavyo alitarajiwa, lakini TMA amefanikiwa kuendelea pale pale ambapo alianzia msimu uliopita. Amekuwa na muendelezo mzuri wa kupata matokeo ambayo ni mazuri so far ukitazama. Hii ndio mechi yake ya kwanza anapoteza maana yake. Baada ya kufungwa na Mbuni. TMA ndio mechi yake ya kwanza anapoteza, lakini amekuwa na consistency nzuri, amepata matokeo ambayo ni mazuri kwa michezo mingi mfululizo. Maana mpaka sasa hivi ndio timu ambayo imesare mara mbili, imepoteza mara moja. Kwa hiyo imeanza vizuri, lakini jana amekutana na mpinzani wake ambaye hakuanza vizuri msimu, lakini amefanikiwa kupata matokeo chanya dhidi yake. Ukitazama Mbuni, mimi nilikuwa nazungumza siku zote hapa kwani ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mkubwa sana kiasi kwamba wanahitaji tu muda kutengeneza ule muunganiko wa pamoja, lakini wachezaji wengi pia kupata match fitness, kwa sababu wachezaji ambao wamewasajili ambao wana uzoefu mkubwa, wengi wao pia hawakuwa na timu ambazo walikuwa wanazitumikia kwenye miezi 6 iliyopita. Yaani wengi ni wachezaji ambao walikuwa hawana timu, walikuwa wapo tu kiasi kwamba walihitaji kupata muda mwingi wa kupata kuendelea ku gain fitness ya kutosha, lakini pia kupata ile game time. Ukiangalia mtu kama Ali Shomari kidogo na Manyika Junior na yeye ana muda mrefu hajacheza. Miraji Asman Sheva nakumbuka alicheza mechi moja tu ambayo alicheza tena, sio kwamba alianza, alikuja kuingia kipindi cha pili akacheza dakika kadhaa, naye pia anahitaji muda kidogo kupata muda wa kucheza kwa sababu muda mrefu hajacheza. Nakumbuka mwanzoni mwa msimu uliopita kwenye duru la kwanza alichezea Ruvu Shooting, lakini duru la pili aliondoka kwenye kikosi, hakuwepo tena kwenye kikosi, akawa yupo tu, ndo baadaye tunakuja kumuona anajiunga na Mbuni. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri lakini wanahitaji muda mrefu kidogo kupata ile game time ili kupata pia na kuingia kwenye ile system ya mwalimu Leonard Budeba na kuisaidia timu ya Mbuni.